Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Amma ba'd. Naam waja Allah, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kuzitaka rehma na amani zimwende Habibu Rahman mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, yeye na ali zake na masahaba zake insha Allahu, amin. Naam, tumo ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani kama ilivyokuwa ada yetu ya Waislamu kila mwaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huwa kujalia rehma kwa walimwengu wote, kuwaletea mwezi wa Ramadhani ili iwe ni mafutio kwa madhambi ambayo walimkosea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Miongoni mwa faida ambazo kaziteremsha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ama aliziweka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala juu ya walimwengu wafaidike na Ramadhani yao, anatuambia Mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, man sama Ramadhana imana wa ihtisaba ghufira Allahu ma taqaddama min dhanbihi. Anatuambia Mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, Muislamu ambaye atakayefunga mwezi wa Ramadhani kwa imani na kutarajia malipo, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamfutia madhambi yake. Hiyo ni miongoni mwa faida ambazo amejalia Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala zinapatikana ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ukafunga Ramadhani yako kwa imani na kutarajia malipo ambayo anayelipa funga hii ni Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala, unajua kwamba utafutiwa madhambi na Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala, isipokuwa ufunga Ramadhani hii kwa sharti, kwanza nia yako iwe safi, unajua kwamba hii ibada naifanya mlipaji nani? Mwenyezi Mungu. Faida ya pili ambayo jaala Allahu azza wa jalla fi ibadihi, faida ya pili ambayo alijalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika waja wake inapatikana ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Anatuambia Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallama, idha jaa Ramadhana, pindi itakapofika Ramadhani, milango yote ya pepo hufunguliwa na milango ya moto hufungwa na mashaitani wanafungwa mnyororo. Hii ni miongoni mwa faida ambayo amejalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala juu ya umati Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Na faida ya tatu ambayo amejalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala juu ya umati Muhammadin sallallahu alaihi wasallama, kwa kuwa anatambia Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Ta'ala, huu mwezi wa Ramadhani, shahru Ramadhan alladhi unzila fihi alquran, huu mwezi wa Ramadhani ndio mwezi ambao uliteremsha ndani yake Qur'an. Yuko Muislamu ambaye atakayesoma Qur'ani ndani ya huu mwezi ukasoma angalau herufi moja, ujua kwamba unapata 10 mbele ya Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala. Ila ni vizuri sana, huu ni mwezi ambao ndani yake iliteremsha Qur'ani. Ukasoma Qur'ani ndani ya huu mwezi, ujua kwamba unapata faida maradufu ambayo atakulipa ni nani? Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.